Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nawaleta tena kwenye tamthilia ambayo inajulikana kwa jina la Jeraha. Leo tunapata kumwona Frida akiwa ameenda kumfuata mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Pelina. Leo tunaona kwamba akiwa amemfuata na Pelina inaonekana kwamba ametulia na kumsikiliza Frida anataka kuzungumza nini, maana wote tunajua kwamba Frida amechukua mume wa mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Pelina. Je, unadhani Frida anamaanisha nini? Lakini tukija katika upande huu tunaona kwamba Pelina akizungumza na kusema kwamba mwanamke ambaye amekuwa akimsaidia mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Pelina anasema kwamba mwanamke huyo sio mtu mzuri, lakini pia mimi ninakushauri wewe uachane naye. Lakini Pelina inaonekana kwamba anamsikiliza na anaona kama mwanamke huyu anachohitaji kukifanya ndani ya familia yake tena anahitaji kitu kibaya sana, maana tunajua kwamba Frida ni mtu ambaye anajua kuzua mambo. Leo akizungumza na kusema kwamba mwanamke huyu ambaye kamsaidia mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Pelina anasema kwamba mwanamke huyu sio mzuri, atahitaji kukuharibia mambo yako wewe, achana naye. Lakini Pelina inaonekana kwamba yeye hilo swala hajaliafiki. Lakini tukija katika upande wa pili tunakutana na mzee baba akizungumza na bosi wake na kumwambia kwamba bosi, unaomba maamuzi magumu. Je, unadhani mimi nitaenda wapi na hali yangu ambayo nipo nayo? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kumuona mzee ambaye tunajua kwamba ni babake wa Chuchu leo akizungumza na mwanae na kumwambia kwamba hahitaji tena kumuona mwanaume yule, wala hahitaji kuona sura yake wala kitu chochote ambacho kinahusiana na mwanaume yule. Lakini tukija katika upande huu tunaona mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Uchuchu amekaa na anamsikiliza mzee anachokizungumza. Unadhani Chuchu atachukua maamuzi gani? Maana tunajua kwamba Chuchu anampenda sana Lei, na unadhani itakuwa vipi katika series hii? Lakini mzee inaonekana kwamba akiendelea kukazia na kusema kwamba ninahitaji uachane naye mara moja, kwani mimi sihitaji kumuona hata kwenye macho yangu wala sitamani hata kuja kuonana naye. Lakini tukija katika upande huu tunaona Frida akiendelea kuzungumza na mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Pelina. Leo tunaona mwanamama huyu anazidi kumharibu Pelina kisaikolojia, lakini Pelina inaonekana kwamba leo akizungumza na kusema kwamba mimi naweza nikasema wewe au unakosa, ila mimi ndo ninakosa ambao niliamua kukushindwa kumdhibiti mume wangu. Unadhani Pelina anamaanisha nini na anahitaji kufanya nini ambacho wengi wanatuficha? Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja kwenye familia yetu. Hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya, na pia niseme asante.